Na kuelekea mashindano yetu ya Copa Dar es Salaam ambayo mwaka huu tunafanya kwa mara ya tatu mfululizo. Tulianza 2017, 18 na mwaka 2019 tuna host. Ni mashindano makubwa ya kimataifa barani Afrika, ni mashindano ya tatu baada ya African kuna Copa Lagos alafu kuna Copa Dar es Salaam. Na mwaka huu kama TFF imejipanga kuyaboresha mashindano hayo kwa maana kuongezea ubora na thamani ya mashindano. Kwanza tumealika timu 8 baada ya timu 4 ambazo zimeshiriki katika miaka yote miwili iliyopita. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na timu 8 ambazo tuna timu zinakuja kwa mara ya kwanza. Tuna Libya, Burundi, Kenya na Mozambiki wanakuja kwa mara ya kwanza, lakini tuna Seychelles walishiriki pia mwaka jana, kwa hiyo itakuwa mara yao ya pili. Lakini tuna timu ambazo zimeshiriki kwa mara zote tatu mfululizo, tutakuwa na Uganda, Malawi na wenyeji sisi Tanzania. Kwa hiyo kwa maana ya maandalizi yanaendelea na timu yetu ya taifa imeshaingia kambini, sasa inaenda wiki ya pili chini ya mwalimu mkuu Boniface Pawasa akisaidiwa na Deogratias Lucas na benchi zima la ufundi. Wameshaanza kambi na timu inaendelea na mazoezi, kila siku wanafanya mazoezi pale Coco Beach asubuhi. Lakini pia weekend hii tarehe 9 na 10 mwalimu mkuu pamoja na benchi yake la ufundi walikuwa wameenda Zanzibar, kwa maana kwenda Zanzibar kushiriki, kulikuwa kuna bonanza la beach soccer, lakini pia wao wanaenda kuangalia wachezaji ambao watachaguliwa kutoka upande wa pili wa Tanzania Zanzibar. Ikumbuka Tanzania itashiriki kama nchi moja, sababu ni mashindano yanatambulika kimataifa na yanatambulika na FIFA na beach soccer worldwide. Kwa hiyo wameenda huko na natumai wakirudi watarudi pamoja na wachezaji ambao wataona Zanzibar, watakuja wataunganisha, itakuwa timu moja. Kwa sasa timu ina jumla ya wachezaji 24 ambao wako kambini, lakini mwalimu ataenda na wachuja mpaka mwisho kabisa wanaotakiwa kushiriki kwenye Copa Dar es Salaam wachezaji 12. Kwa hiyo ataenda na chuja pamoja na hao wa Zanzibar watakao kuja mpaka kufikia wachezaji 12. Kwa hiyo maandalizi kwa ujumla tunaendelea vizuri, na nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau mbalimbali wanaotaka kuja kushirikiana nasi. Ni mashindano makubwa tu, sio Tanzania lakini barani Afrika ya beach soccer. Kwa hiyo ni fursa kujitangaza, lakini pia ni fursa kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wadau mbalimbali wanaweza kuja kushirikiana na TFF kwenye kuyaboresha mashindano haya.